Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Aprili 30 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam lilitokea tukio ambalo liliwashangaza wengi mashabiki wa soka katika mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba ambao ulitoka sare ya bila kufungana, tukio ambalo liliwashangaza Watanzania pamoja na mashabiki wa soka kutaka kuuliza kimetokea nini. Bernard Morrison alifanya tukio la kumchoma shabiki wa Yanga na kitu chenye ncha kali, ambapo bado upelelezi unaendelea mpaka sasa, na alifikishwa katika kituo cha polisi kilichopo karibu na uwanja wa Taifa. Lakini maoni mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram. Moja ya maoni ambayo Global TV Online tumekuletea hapa ni posti ya msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sande Manara ambaye alishawahi kupita katika klabu ya soka ya Simba kama msemaji. Posti yake imeandika hivi: pole kwake majeruhi na inshallah atakaa sawa soon. Kwangu naona haikuwa sawa, lakini tutasubiri taarifa ya polisi rasmi, but na katika hili sisi washabiki pia kuna vitu tuendelee kuviepuka. Nowadays sio ajabu kukuta mtu anakutukana humu mitandaoni matusi makubwa bila sababu. Ukienda katika profaili yake kaweka hadi namba yake ya simu, imagine ukimpata huyu mtu. But haiondoi ukweli, kujichukulia sheria mkononi ni kosa. All in all, Yanga haiwezi kulichukulia hili jambo kishabiki kisa kafanya mchezaji wao. Najua angefanya wa kwetu mida hii tungekuwa tunaongea mengine hapa. Anaendelea kuandika, Morrison akamtagi BM3 ni mchezaji bora, na pamoja na yote yaliyotokea baina yetu tunaendelea kumpa respect kama binadamu na tunaamini atatumia hekima zake kuweka sawa hili jambo. Wananchi wenzangu, naomba mjadala wa hili jambo tuufunge na tuache mamlaka sahihi zitatujulisha. Katika dunia ya ustaarabu ni wajibu wetu kutokuwa na jazba katika vitu kama hivi. Soka ni mchezo wa kiungwana ndani na nje ya uwanja. Tunao wajibu wa kuheshimiana bila kugombana wala kutukanana. Matusi yanaweza kumpanikisha mwenzio. Lakini pia Morrison, mimi binafsi nakupenda uwezo wako wa uwanjani. Punguza hasira dogo. Washabiki tuwazoee. Mwenzio kutwa anatukanwa humu na sijawahi kumshtaki au kuchukua hatua yoyote ile hata siku moja. Na nikitaka kumpata mmojawapo ni nusu dakika tu. Hata wewe uliwahi kunitukania hadi mama yangu mzazi humu humu Instagram, lakini nikakusamee cause sijui kesho yangu. Nilijua uliaminishwa vitu vya uongo na ukasahau uhusiano wetu wa awali. Yashapita kwangu na wewe na kuona best player miongoni mwa walio bora katika ligi yetu. Ombi langu kwenu washabiki wa soka, tuendelee kutaniana bila kutukanana na tusamee pale tunapokoseana. Nani aijuae kesho yake? Na kuhusu majeruhi, naendelea kumtafuta ili tuweze kumsapoti katika matibabu yake, na inshallah atakaa sawa na hili jambo litaisha kwa amani. Akaeka kiimoji cha kushukuru msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Haji Sande Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Global TV Online tulishawahi kufanya interview na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, alishawahi kutoa kauli hii kupitia interview hiyo ambayo inasema, hata wewe uliwahi kunitukania hadi mama yangu mzazi humu humu Instagram, lakini nikakusamehe cause sijui kesho yangu. Basi kupitia Global TV Online tunakuletea klipu hiyo hapo.
Lakini siku moja nimeona kwenye mtandao kwa macho yangu Bernard Morrison kanitukania mama yangu mzazi kwenye kupitia akaunti yake. Mama yangu mzazi, mama yangu walonzaa mimi, antukane mtu wa mtaani nisomjua, I don't care. Bernard Morrison, mama yangu, ambapo yeye siku moja alitoa fulana anasema kuhusu positive kuhusu mama yake. Mama yake ni mama yangu mimi, lakini yeye akamtukana mama yangu, iliniuma. Nikawapigia simu viongozi wa Simba, watu wangu wakanishauri, semaje, peleka mahakamani, this is a pure criminal. Kama mimi sijawahi kumshtaki mtu katika maisha, nimemsamehe. Nimezungumza na Captain Boko, nimezungumza na kocha Matola, nikazungumza baadhi ya viongozi, mwenyekiti wa Simba sasa hivi Salim. Baadaye nikasema nimemsamehe mamangu Bernard Morrison, unawezaje kumtukana mama wa ambapo sijakwambia lembo lolote.
Mama yangu anahusikaje sasa? Kwa matusi yale ya matusi ya nguoni, sio unajua afadhali umwite mpumbavu mama yako au mjinga, yani matusi ambayo siwezi kuyatamka. Nayo hiyo nani yake mpaka leo. Lakini nimemsamehe. Nimesema ndio binadamu tulivyo.
Kuhusiana na kesi ya mchezaji wa Simba Bernard Morrison, tutakuletea updates zozote zile ambazo tutazipata kupitia Global TV Online. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.